Shemeji, mambo?
Poa.
Mzima?
Nzima.
Naona shemeji umerudi peke yako vipi?
Mwenzangu nimemwacha huko kazini.
Ah. Sasa shemeji, kama mwacha kazi hapo unakaa ndani peke yako kweli? Eh? Just tuangalie movie huko ndani. Tupige story nini?
Oh, unataka nije kuangalia movie? Basi usijali. Kuna kazi namalizia. Nikimaliza nitakuja.
Basi poa, nakusubiria.
Sawa.
Ah? Kwa kaangalie movie. Yaani atoke huko kaangalie movie. Come, ingia ndani. Ingia ndani. Baba, kwanza mimi nashukuru kwamba umekuja. Nilikuwa na ombi kidogo, maana hapa kuna kitu ambacho nakiona kipo sawa, so nikaona ni vizuri kama taweza kukuwasilishia hili jambo. Naona kidogo MPANGAJI wangu hapo, naona kama kuna mambo kidogo hayapo sawa. Naona movement zimekuwa nyingi, kuna vijana wanakaa hapo wanajaa, wanavuta mibange hapo, wanafanyaje. Sasa nilikuwa naomba kama itawezekana, lakini ujaribu kuongea ongea naye, maana kama hivyo akatuletea hata matatizo. Kuna mambo ya mapolisi hao wataanza kuja hapa, unaona. Sasa ni vizuri kama utamwambia au kama itawezekana, kama ni kijana basi aoe, lakini mambo ya kujaza marafiki humo wanapiga makelele, wanavuta mibangi humo, hicho sio kitu kizuri. Naomba lakini.
Umejieleza, nimekusikia na nimekuelewa. Kuna kitu umenikwaza, umeniboa kweli. Mimi ni baba mwenye nyumba na hii nyumba ni ya kwangu, sio ya kwako. Unaanza kuchunguza vijana na unaona wale ni ndugu zangu, mmoja ndo MPANGAJI. Tumeelewana? Na hicho unachosema vijana wao, kila kijana na wakati wake. Wewe namna hii umeoa, safi, nakupongeza, umeoa, lakini na wale wakati ukifika wataoa. Nakupa mfano mmoja kidogo. Mimi mke wangu, mimi nilichelewa kuoa, mke wangu ulioa bado ni binti, bado ni binti. Kwa hiyo kila mtu ana subira bwana, hatutaki haraka haraka, mtakuwapelekesha wale, tutagombana na kuhamisha hapa kwangu.
Da, basi samahani sana kwa kweli. Kweli baba, mimi nilikuwa nimetoa kama ombi, lakini kitu kingine kama haitakuwa labda ya kupendeza basi, lakini lisemwalo lipo. Unaona, kama unasikia jambo umeona labda hivyo, lakini mimi nilikuwa naomba, lakini kama imeshindikana haina shida. Haina shida bwana.
Nakuonya, angalia mambo yako, angalia mambo yako, siangalie mambo yangu ya nyumbani kwangu, sawa? Wewe ni MPANGAJI, hauna utawala kwangu. Mimi ndo nina utawala, najua hili baya, hili ni safi. Wewe ukitaka kunifundisha bwana, wewe takurudishia hela kuondoke kwangu.
Bwana nisamehe, nisamehe kwa kweli. Nisamehe baba, haitojirudia na nimekuelewa.
Na mimi mtu mzima nimeona wale vijana, nimeona na wale ni vijana ambao ni wako sawa. Nimeona akapita mama mke wako huyo kapita, nimeona wanaangalia. Na wewe jitahidi kutunza mke wako. Vijana mimi nawajua wako sawa hao, hawaja left group. Kwa hiyo angalia, naondoka.
Nashukuru bwana kama umeona umemwangalia.
Nimeona.
Basi nashukuru.
Najua na ninachojua wewe huu ndani mpaka unaanza Kuniita mimi kikao, nishaona vijana wangu wale pale, ninajua wale. Wale ni vijana, sio mwanaume wa mchongo wale. Najua. Kwa hiyo angalia. Angalia mkeo.
Sasa ndio mshauri aoe sasa.
Wewe mke wako unashindwa kumtunza wewe. Wakushinda vijana mkeo wewe. Ya.
Mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba. Nimeamua kukuletea zawadi. Hata niandikie namba yako ya simu.
Wewe. Nini leta nao?
Hamna.
Wewe mlikuwa mnafanya nini na mke wangu hapa?
Aniagiza pipi huyu.
Wewe mke wangu kuagiza pipi. Je, wewe kijana wa kumtafuta huyu? Huyu babako kabisa. Unashangaa na babako anapokea vitu vya kunyonya watoto yeye anapokea. Kwa kweli inaniuma. Ila wewe.
Ba mwenye nyumba. Sasa ndugu yako huyo.
Na wewe vya hivyo havikuhusu hivi. Ni ndugu yangu lakini.